Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Sasa mashabiki wa Simba Sports Club pia wapo. Hawa ni wadau wa soka. Tunazungumza hivyo kwa sababu ukizungumzia utani wa jadi sio kurushiana ngumi. Utani wa jadi unapofungwa watu wanakutania, unaposhinda watu wanafurahi. Huu ni shabiki wa Simba Sports Club ambapo chama lake linacheza kesho. Na kesho bwana, siku ya mapumziko pia.
Nakubali kweli siku ya mapumziko, lakini haiachishi Simba kufanya jambo lake.
Kwanza kwa majina ni nani?
Kwa jina naitwa Anaf Said Mtupi, ukiweza niita Jogoo itakuwa imekaa sawa sawa. Natokea Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Umekuja Benjamin Mkapa mapema sana kuliko hata wanayanga wengi ambao wako nyuma kwa kuja kuujaza uwanja. Umekuja kutazama mechi kwanza?
Ni kweli nimekuja kutazama mechi kwa sababu mimi ni Mtanzania, ingawa mimi ni Simba, lakini leo kwa sababu wenzetu na jambo lao niko tayari kusapoti kwa sababu manufaa ya Yanga ndio manufaa ya nchi yetu kwa pamoja.
Au kubwa zaidi umekuja kwa ajili pia na mchezo wako wa kesho?
Licha ya hayo yote, michezo yote miwili ipo. Michezo yote miwili ipo. Mimi ni Simba, mimi ni Simba pure, Simba lialia, Simba ile nyanga nyanga.
Yaani ubaya ubwela kabisa.
Ubaya ubwela nakwambia. Lakini inapofika swala la kitaifa, inakuwa sina ubaya na mtu. No doubt, najua Yanga iko vizuri, najua Yanga itafanya vizuri na naiombea Yanga ifanye vizuri kwa sababu ushindi wa Yanga ndio ushindi wa Simba.
Pia jamaa.
Yako mbovu bana, ishike vizuri bwana.
Unasikia? Wewe usiogope, wewe ongea ukweli. Kama una timu mbovu sema.
Hapana, shida sio kuogopa. Mimi Simba kama Simba timu nzuri, lakini pia naamini hata Yanga ni timu nzuri. Kwa ilipofikia Yanga naamini timu nzuri na ina uwezo wa kufanya kimataifa vizuri.
Kuna wenzako wa Simba leo wanaombea Yanga ibomolewe.
Unajua kila mmoja na maono yake. Mimi kama Mtanzania siombi, siwezi kukaa na kuomba kwamba Yanga ifanye vibaya kimataifa. Tukikutana kijihuku kikwetu kwetu, hiyo mwanangu akae. Hiyo akae kiwa kikwetu kwetu, lakini kiwa kimataifa mimi Simba, lakini kama nchi naombea Simba Yanga ifanye vizuri.
Sasa umemwona kocha wao mpya?
Nimemwona kocha mpya hana ubaya, kawaida tu.
Yake vipi umeiona?
Yake bado ipo, isipokuwa timu aliyotokea ndio ilimwangusha timu na ndio maana yeye aliamua kuachia ngazi. Yaani sio wala wamemwacha, yeye ameamua kuiacha timu kwa sababu anaamini kwamba mahitaji ya yeye hayakutekelezwa kama alivyokuwa ametaka. Kwa hiyo akaamua yeye ang'atuke, bwana mimi naamua kuiacha timu. Kwa hiyo bado CV yake iko vizuri.
Mtani wako leo anasema ni Dube Day, lakini pia mechi ya kisasi kwa sababu huyu mtu alishai kumtoa kwenye mashindano akaangukia shirikisho, lakini shirikisho kule akafika fainali. Kwako una tafsiri ni mechi aina gani kwao?
Ni kweli mechi ya kisasi na naamini Yanga wana uwezo wa kufanya hicho kitu kwa sababu wana kila aina ya wachezaji. Kila aina ya wachezaji wanaotakiwa kufanya hicho kitu wanao Yanga. Kwa hiyo hapa chomoki. Al Hilal hapa chomoki hata kwa dawa, hana nukta kuchomokea hata kidogo.
Simba wenzako wanasema wachezaji wa Yanga ni wazee.
Inawezekana uzee ni namba tu, mimi naamini hicho. Uzee ni namba, umri ni namba, kitu boli iongee mguuni. Wala ina shida.
Wewe bado ni moja kati ya mashabiki ambao wanaamini sana kwenye uwezo wa chama.
Bado Yanga, yani Simba na achana Simba, Chama bado anaweza mpira. Yaani hizi sababu za kutoka sehemu moja kuna sehemu zingine hazijaanza leo. Hayo ni mambo ya nje ya kapeti huko najua viongozi, lakini uwezo kama uwezo Chama no doubt.
Sasa umekuwa ukiwafuatilia sana watani zako. Kocha na kikosi chake, ila mimi nataka leo nipangie kikosi chako cha Young Africans kwamba hiki Al Hilal Omdurman atoboi.
Hapana, sitoweza kupanga kikosi kwa sababu mimi naamini katika Yanga wote wanaweza, atakayepata nafasi ataonyesha mguuni kwamba anaweza chochote. Yaani unaposema namba moja akae fulani, kama kuna mtu muamini, mimi Yanga naamini wachezaji wote bora, uongozi umefanya vizuri kusajili wachezaji wazuri, jibu lake atakayepata nafasi ataitendea haki. Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana leo kwa sababu ilitolewa taarifa ni majeruhi. Khalid Aucho ambaye hajaonekana kwenye mazoezi, atakosekana Shadrack Boka, lakini pia Azizi Andambwile ambaye pia kwenye mazoezi atakuwepo. Unadhani inaweza ikaleta athari yoyote kwa mtani wako?
Kwa mimi siwezi kuona kama kuna athari yoyote kwa sababu timu kama timu ina wachezaji zaidi ya 28. Kwa hiyo hata wangekosekana 5 au wangekosekana 10, bado au 18 wangeunga kikosi, wangetengeneza kikosi na bado huyu jamaa achomoki.
Ongea na mashabiki wa soka kiujumla. Kuna mashabiki wa Simba Sports Club kama wewe na Young Africans ambao bado hawajafika kwa Mkapa, ikiwa bado tunaona uwanja mpaka sasa haijatangazwa kama wameuza tiketi zote.
Kwanza cha msingi nawaambia kwamba muda ni huu waje, lakini pia wakati tiketi, kwa sababu saa hizi tuko kwenye, yaani kwamba tiketi tunakata muda wote na popote. Cha msingi wawahi kukata tiketi tuje tuujaze uwanja, mambo yaende. Ndio.
Mimi nikushukuru bwana.
Haina shida jamani, kila laheri. Haina shida.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.